Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu pendwa kabisa vya mwongozo wa kujifunza Biblia kupitia Bobea Andikoni, ambayo ni lesoni ya vijana. Tunakuwa tukichimba na kujifunza neno la Mungu kupitia kitabu hiki. Na kwa siku ya leo nipende kukaribisha katika mwendelezo huu katika somo la pili ambao tutakuwa tukijifunza habari za uongozi, na somo letu linasema masomo katika uongozi. Na siku ya leo niko na walimu kadhaa hapa. Walimu, karibuni sana. Na siku ya leo tunalo somo la pekee sana ambalo liko wazi kabisa, na Mungu anatamani tujifunze jambo fulani kupitia somo hili.
Kabisa.
Kabla ya kuendelea ningependa nimwalike ndugu Shashi. Karibu kwa ombi.
Basi tuombe. Baba Mtakatifu wa mbinguni, tunakushukuru kwa kutupatia nafasi hii, hata wasikilizaji wenzetu wanaposikiliza katika kipindi hiki, neema yako ikawe pamoja nasi, ukatujaze Roho Mtakatifu, ukawe mwalimu na kiongozi, ni katika jina la Yesu, amen.
Leo niko na walimu wangu hapa ambao pia wanaenda kugusa masomo kwenye somo hili, wanaenda kugusa vizuri na kukuelezea. Basi labda niwaalike mmoja mmoja ajitambulishe, watazamaji wangependa kuwafahamu.
Asante sana. Kwa majina ninaitwa Makoro Buruba, ni mwalimu wa SS.
Kwa majina naitwa Kachimi Hekera, nipo pamoja katika somo la siku hii ya leo.
Kwa majina naitwa Sospita Shole, nipo pamoja nanyi.
Karibuni sana kwenye kujifunza. Labda tuelezee kwa ufupi sana. Siku ya leo tutagusa visa vya Yoshua. Tunaenda kujifunza kuhusiana na Yoshua. Unawafahamu watu wengi maarufu sana duniani ambao wamekuwa viongozi maarufu na wanakuwa muda mwingi wanakuvutia kwa namna jinsi walivyoongoza, namna walivyoinuka, namna walivyoenenda mpaka miisho yao. Lakini kwa siku ya leo tujifunza habari za Yoshua. Yoshua anaanza kuonekana kwa mara ya kwanza mwanzoni kabisa katika kile kitabu cha Kutoka 17. Hapo ndipo tunaanza kumuona Yoshua. Alikuwa akienda vitani kwa ajili ya kupambana na Amaleki. Tunafahamu kwamba kipindi Waisraeli wanaanza safari, wengi walikuwa wamechoka na kundi fulani lilibaki nyuma. Lakini kipindi hicho Amaleki wakaja kuwavamia kwa nyuma, wakataka kuwadhuru. Basi Musa akamtuma Yoshua kwenda kupambana. Wakati huo Musa akiwa anaomba na kupitia hicho walishinda hiyo vita. Ndipo Yoshua tunamuona. Lakini pia Yoshua tunakuja kumuona kwenye kile kisa cha wapelelezi kwenye kitabu cha Hesabu. Wanatumwa wapelelezi 12, lakini wawili wapo wakiwapo ni Yoshua na Kalebu ambao wanaleta habari njema. Huyo ni Yoshua. Baadaye ndiye anakuja kuwa kiongozi anayeongoza taifa la Israeli baada ya kuingia Kanaani ili waishinde ile nchi na kuirithi. Kwa siku ya leo nipende kukualika ndugu mpenzi mtazamaji, tujifunze habari za uongozi. Naamini utabarikiwa, maana Mungu wetu anatamani tujifunze na tuelewe vizuri kupitia kitabu hichi. Basi niwaalike walimu. Habari zenu tena.
Ni njema kabisa.
Nzuri.
Sana.
Ninafahamu kwamba mna shauku kubwa sana ya kuelezea somo hili na mna vitu fulani hivi ambavyo huenda mtazamaji angependa kuvisikia. Sasa nipende kukaribisha, nitoe fursa ya semeje ya mlango wazi sasa. Niwakaribishe. Nikianza na mwalimu Kachimu. Kuna kitu ambacho tunatamani kujifunza kupitia somo hili la leo. Karibu.
Nashukuru sana Mwalimu Jackson.
Karibu, karibu.
Cha kwanza ambacho najifunza katika somo la wiki hii kinanihusu kwanza mimi binafsi. Maanake kinahusu masuala ya uongozi. Na moja kwa moja hata msikilizaji pale ulipo ni kiongozi, na hata Jackson ni kiongozi, kila mtu ni kiongozi. Sasa kipi moja kwa moja ambacho tunakipata katika masomo haya ya uongozi, hasa kwenye kisa hiki ambacho kinamhusu Yoshua pamoja na historia na umoja wa Waisraeli wote kwa pamoja? Cha kwanza tuanzie katika kisa ambacho umekielezea ya kwamba Mungu alimtuma Yoshua kwa ajili ya kufanya hatua ya kupigana na wale wakina nani? Na wale Amaleki. Kwa hiyo katika pambano hilo ninachokishuhudia ni kwamba kuna makundi mawili. Maanake kundi la kwanza lilikuwa ni kundi ambalo liko vitani physically. Maanake lilikuwa katika hali ya uhalisia. Liko wapi? Liko vitani. Lakini kundi la pili lilikuwa mlimani. Na hilo kundi sasa mlimani lilikuwa likifanya nini? Sasa leo tunaenda kuona kwa ufupi, japo dakika ni chache, lakini tutaona. Maanake kundi la kwanza lilikuwa likihusika na hali ya kupambana kifizikia. Lakini kundi la pili lilikuwa na kazi kubwa ya kufanya maombezi ili kundi la kwanza liweze kufanyaje? Liweze kushinda. Na pale unaposoma tu kwenye ile Kutoka ile 17, unapoisoma tu vile unapata kugundua kwamba katika fungu lile la 12 mambo mawili yaliyokuwa yakitokea. Wakati Musa tu anaposhusha mikono yake au anapoona kama vile imeregea mikono yake inaposhuka, maana kilichokuwa kinatokea ushindi unakuwa kwa Waamaleki. Lakini pale tu mikono ya Musa ilipokuwa ikiinuliwa juu, ushindi ulikuwa juu ya taifa la nani? Taifa la Israeli. Maana yake ni nini? Maana ya pale ambayo unajifunza ni kwamba ni kumtegemea Mungu ndiyo solution ambayo ilikuwa ikitumika kwa ajili ya wao kushinda. Maana yake hata sisi kwenye maisha yetu ambacho tunatakiwa kuchukua, pasipo kumtegemea Mungu, mambo yetu yatashuka. Mambo yetu yatafanyaje? Mambo yetu tu yatashuka. Na wakati fulani sisi tunajaribu kununua vita. Huwa tunatumia msemo huo, tunanunua nini? Tunanunua vita. Na hata ukisoma kwenye nani, mwanzoni kabisa Mungu aliwaacha. Mwanzoni Mungu alifanyaje? Aliwaacha hadi kufikia hatua ya kumwagiza Yoshua aende vitani. Maana yake walianza manunguniko na kujitegemea wao. Mungu akafanyaje? Akaondoka. Na alipoondoka tu wakabaki wao wenyewe. Na ndipo hata sisi kwenye maisha yetu wakati fulani tunanunua vita. Tunanunua kwa namna gani? Sehemu ambapo tungemwachia Mungu afanye, tunafanya sisi wenyewe. Aidha ni katika biashara mambo yamekuwa magumu, unatumia namna fulani ambayo unaona kwa kupitia hii nitafanikiwa. Aidha katika hali ya kimasomo, katika hali ya kiafya, tunatumia njia mbadala ambazo tunaona tutafikia mapema nini? Ushindi. Na matokeo yake ni nini? Nguvu ya Mungu inatoweka. Na Roho wa Mungu anapotoweka au Mungu anapotoweka, maana yake sasa itakuwa ni kukuachia we mwenyewe. Na ndipo sasa walipigika sana kipindi hawana Mungu, lakini kupitia nguvu ya maombi ya makundi haya mawili, kiujumla tunaweza tukaita hivyo, walipata ushindi. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana ambayo leo naweza nikaisema katika kuwa na watu ambao wanakuombea na kupitia njia sahihi, na ushindi unapatikana kupitia pale. Kwa hiyo kwa maombi waliokuwa mlimani yalifanya ushindi uweze kupatikana. Kwa hiyo na sisi ushindi wetu ni katika kumtegemea Yesu. Na mtaji mkubwa sana katika maisha ambao nimejifunza ni kuandaa watu wanaoweza kukuombea. Yaani kama ukifaulu kupata watu wanaokuombea, umewini katika maisha, kwa sababu watakuombea na mambo mengine yalikuwa yanaenda kushindikana kabisa yatafanikiwa. Hao walikuwa wanashindwa kabisa mpaka wakati mwingine wanakata tamaa, lakini ikabidi mpaka aletee watu wa kumsupport mikono yake ili ibaki kuwa wapi? Ibaki kuwa juu. Na ilipobaki juu tayari ushindi uliweza kupatikana. Labda tu kwa muda huu niweze kukomea hapo, lakini mafundisho yako mengi sana na ambayo yanatulenga sana hasa katika kumtegemea Mungu na kuandaa watu ambao watakuja kuhusika katika kutuombea. Na hata vipo visa vingi, hata kwa Yesu. Yesu katika Getsemani aliandaa watu wa kwenda naye kufanyaje? Kuomba. Lakini japo wali katika tamaa na wengine wakasinzia, lakini ile comfort ya maombi ilikuwa na msaada mkubwa sana. Ujio wa Roho Mtakatifu pia walikusanyika pamoja wakaomba kwa ajili ya ujio wa nini? Wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuandaa njia ya watu kukuombea inamata sana kwenye swala zima la ushindi, na tutakuwa washindi tukimtegemea Yesu, na Yesu yuko tayari na yuko na kazi alionayo mpaka sasa anatuombea. Kwa hiyo ni kiongozi, na sifa ya uongozi, tengeneza tu watu wanaokuombea na utakuwa umemaliza.
Amen.
Mwalimu, ubarikiwe sana. Ndugu mpenzi mtazamaji, naamini unaendelea kubarikiwa. Labda nikukumbushe tu, Yoshua alikuwa ni kijana bado, na ni kijana ambaye ametoka kwenye mazingira ya utumwa bado kabisa. Hajajifunza mambo ya vita wala hajawahi kwenda jeshini kujifunza. Lakini Yoshua huyu huyu ndio anatumwa kwenda vitani. Na katika vita hii Yoshua anapambana kwenye uwanja wa vita, lakini Musa akiwa mlimani amenyanyuliwa mikono yake. Hii inatufundisha jambo kubwa sana katika maisha yetu.
Sio kwamba Mungu anahitaji sana tuwe na maarifa mengi sana ya kufanya jambo fulani au tuwe na uwezo mkubwa. Hapana. Mungu anatamani kuona tu tayari wetu wa kwenda. Na tunapokwenda huku tukimtumainia kwa maombi na kuinua sala zetu kwake, atatuwezesha katika jambo lolote lile ambalo liko mbele yetu. Hiyo ni jambo ambalo linaonekana ni gumu kabisa. Hiyo ni jambo ambalo unaona kwa uwezo wangu, mbona kama vile hili jambo siliwezi. Lakini kupitia uhusiano wa Mungu na mwanadamu kwa njia ya maombi, kama Yoshua alivyofanya, hakika tutaweza kusonga mbele na kushinda. Mwalimu Makolo, naamini umesoma vitu vingi sana na vitu vingi sana natamani kugusia.
Naam, ni kweli.
Nikukaribishe kupitia somo hili.
Asante sana mwalimu. Ni kati ya masomo ambayo ni ya muhimu sana katika habari ya kanisa katika safari ya kuelekea mbinguni. Kama ilivyokuwa Israeli safarini kuelekea Kanaani, ndivyo hata sisi tupo safarini. Katika safari hii inaandamana na kitu kinachoitwa kupokezana vijiti, yaani kiongozi mwingine kumpa kiongozi mwingine kuendelea na habari nzima ya utume kwa ajili ya kuwaleta watu wa Mungu na kuwakuza katika kumjua Mungu. Tunapojifunza habari ya Musa, alikuwa ni kiongozi bora sana wa wana wa Israeli, naye alisafiri nao katika lile jangwa kwa miaka 40. Pia aliwakomboa kutoka katika ule utumwa kule Misri. Amesafiri nao akiwa na umri umeenda sana, lakini pamoja na umri kwenda alikuwa akiwaongoza kwa namna ya pekee sana ambayo aliwafanya wawe karibu na Mungu. Lakini yote kwa yote, sasa kwa sababu mwanadamu ana ukomo wa kuishi hapa duniani, ilimpasa apokewe kijiti na kiongozi mwingine. Sasa tunapoingia katika somo la pili, tunakuja kumuona muhusika wa pili ambaye alipaswa apokee kijiti kutoka kwa Musa, ambaye ni Yoshua. Sasa Yoshua anakuja kupokea kijiti, na kuna mazingira yaliyomfanya yeye aweze kupokea kijiti au dalili ambazo zilimfanya Mungu mwenyewe amchague Yoshua. Walikuwepo wengi, akina Kalebu, walikuwepo wengi sana ambao hata ukisoma vizuri utagundua wapo wengine ambao walikuwa waaminifu na ambao wangetenda tu sawa na alivyotenda Musa au wangetenda zaidi kama Musa alivyofanya. Lakini kiongozi huyu wito wake ulikuja, hakushtuka sana na hakuwa na mzigo mzito juu ya ule wito. Kwa nini ilikuwa hivyo? Nimebainisha baadhi ya sifa ambazo alikuwa nazo Yoshua, na ni sifa tu za kiongozi yoyote ambaye anapaswa kuwaongoza wana wa Mungu kuelekea kuurithi mji. Sifa ya kwanza, Yoshua alifahamika, yaani wana wa Israeli walimfahamu. Kwa nini walimfahamu? Kiongozi aliyepita ambaye ni Musa alikuwa karibu sana na Yoshua, na mambo mengi waliokuwa akiyatenda walikuwa mara nyingi mshahidi mkuu au mshuhudiaji wa yale mambo alikuwa ni Yoshua. Tutakumbuka hata katika yale maombezi ya siku 40 baada ya wana wa Israeli kuasi, na maombezi pia ya wana upokezi wa zile mbao 10 au amri za Mungu, Musa alikuwa na Yoshua. Kwa hiyo Yoshua alipata experience kubwa ya kusafiri pamoja na kiongozi aliyepita. Kwa hiyo alikuwa anafahamika kwa wana wa Israeli kwamba tukimuona Yoshua ni mtu wa karibu sana na nani? Na kiongozi yetu muhusika. Kwa hiyo jambo jingine, Yoshua alikuwa ni mwaminifu. Tunamuona katika swala la vita, alikuwa hajawahi kupigana vita, lakini alipoitwa katika wito na kiongozi wake mkuu kwamba tafuta askari Wenye nguvu, tunajua tumechoka, lakini tupambane katika hii vita. Na alitii na alifanya hivyo. Lakini kitu kingine pia kwa habari ya kiongozi huyu, alikuwa ni mnyenyekevu. Tukirudi tu hapo kwa habari ya kuagizwa na kiongozi wako mkuu, alitii kila ambacho aliambiwa na nani? Aliambiwa na kiongozi wake. Kwa hiyo alikuwa ni mnyenyekevu, alikuwa anakubali kutii kila ambacho anaelekezwa na kiongozi wake mkuu. Lakini sifa nyingine pia, alikuwa ameandaliwa. Licha tu ya kuwa alikuwa amefahamika, lakini alikuwa ameandaliwa. Mungu alikuwa anampitisha katika hali ngumu ambazo zilimfanya aendelee kuwa imara. Na zaidi pia kiongozi wake ambaye alikuwa ni Musa alimuona akipitia nyakati ngumu. Tunakumbuka katika habari ya ule uasi wa wana wa Israeli, pale ambapo alijitengenezea ndama wa dhahabu. Tunaona namna Mungu alivyoghadhabika na namna Musa alivyoghadhabika juu ya ule uasi. Kwa hiyo tuliona kwamba namna Musa alivyopata ile ghadhabu, shahidi wa kwanza alikuwa ni Yoshua. Kwa hiyo alimuona kiongozi wake mkuu akipitia hali zote katika habari ya uongozi. Lakini jambo kubwa ambalo linamfanya pia afae kuwa kiongozi wa wana wa Israeli, na hili linapaswa kila mmoja awe nalo, ni imani. Mojawapo wa makamanda katika lile jeshi la wana wa Israeli alikuwa ni Yoshua. Alikuwa ni mtu mwenye imani, alikuwa anashikilia zile ahadi za Mungu. Tendo la imani kwa Yoshua linadhihirika tu pale ambapo walienda kuipeleleza ile nchi na wanaenda kurudisha majibu. Tunaona utofauti wa majibu yaliyotolewa na zile kabila 10 au wapelelezi 10. Tunaona ni tofauti sana na wale wawili Kalebu na Yoshua. Kwa hiyo kiongozi yoyote lazima awe na imani, na imani ni dira.
Asante sana ndugu mwalimu.
Yeyote anayekuwa na imani ana dira ya kula anakoelekea. Lakini jambo la mwisho, pamoja na kuwa na imani, awe na uhusiano thabiti na Mungu ambaye anamtumikia. Ni kweli Yoshua hakubahatika kupata nafasi ya kuonana na Mungu uso kwa uso, lakini alishuhudia yale ambayo Musa alikuwa akikutana wakati akikutana na Mungu uso kwa uso, namna alivyokuwa anarudi na wakiwa wanafanya mazungumzo na Yoshua, alishuhudia mabadiliko makubwa kama uso kung'aa, mambo kama hayo. Kwa hiyo naye aliamini kila ambacho alikuwa anakutana nacho Musa kitakuwa sehemu katika uongozi wake. Ni kweli Yoshua hakuwahi kuonana na Mungu uso kwa uso, lakini alitenda kwa imani na kwa muunganiko pamoja na Mungu, na aliendelea kuwaombea wana wa Israeli katika safari yake. Natamani tutakuja kujifunza baadaye mambo ambayo yanamfanya Yoshua awe na sehemu sawa katika habari ya ukombozi, kama vivyo alivyofanya Yesu na vivyo kama alivyofanya Musa pia. Asante sana mwalimu kwa nafasi hii.
Mungu akubariki sana. Naamini tumepata kitu fulani hapo. Nimeondoka na pointi moja hapo ya msingi sana. Yoshua alikuwa na imani. Na ni somo la kujifunza sana leo. Unajua walipoenda kuipeleleza nchi ya Kanaani walikuta watu majitu marefu. Walikuta majitu marefu. Na wale wengine waliporudi na Biblia inatuambia walifika wakaanza kuwaambia mkutano. Watu wakaogopa sana wale watu 10. Lakini baadaye walipokuja Yoshua na Kalebu wakaanza kuwashusha ile hofu waliokuwa nayo. Hii inatufundisha nini? Kiongozi anapaswa kuwa na imani ambayo ni kubwa kuliko matatizo. Ndio maana Yesu mahali fulani alisema mkiwa na imani hata kama punje ya haradali, mnaweza kuambia mlima huu ng'oka. Hiyo inamaanisha jambo kubwa sana hata leo. Kumbe imani ikiwa kubwa kuliko changamoto tulionayo, tutaweza kumuona Mungu na tutaweza kuwatia watu wengine moyo kusonga mbele.
Kwa hiyo imani ni jambo la msingi sana. Niendelee kukumbusha ndugu mtazamaji, Yoshua hakuwa amekamilika. Hakuwa amekamilika kabisa. Lakini kupitia vile vitu vidogo vidogo sana ambavyo alikuwa anaagizwa kuvifanya, alikuwa anavifanya kwa uaminifu mno, hatua kwa hatua, hali ambayo ilimfanya kuzidi kukua, kukua na kufanya mambo makubwa zaidi. Kwa hiyo hata yale mambo madogo ambayo uko nayo unatakiwa kuyafanya, yafanye kwa uaminifu, ndipo utaweza kuyafanya yale makubwa yanayokuja mbele. Kwa hiyo ni kukaribishe ndugu Shashi. Kuna jambo fulani hivi natamani kulizungumza. Karibu.
Natamani nizungumze uhusiano au upatano kati ya Yoshua na Yesu. Ukiangalia Yoshua, jina la Yoshua na Yesu lina maana sawa. Linamaanisha ya kwamba Yesu au Mungu ni wokovu. Katika mambo yote ambayo ushindi wote Yesu aliokuwa nao, ushindi wote aliokuwa nao Yoshua ulikuwa ukimtegemea Mungu. Na natamani kusema kwamba Yoshua alikuwa ni kamanda. Pia Yesu alikuwa ni kamanda ambaye ni kamanda wetu. Ukiangalia Yoshua aliwakomboa wana wa Israeli akawafikisha katika nchi ya Kanani. Pia sisi Yesu anatukomboa kutoka katika utumwa huu wa dhambi na hatimaye tutaenda mbinguni. Lakini cha muhimu zaidi ni kwamba katika kila uwanja wowote wa vita kuna kuwepo na kumwagwa damu. Ukiangalia Yesu alipokuwa katika Gethsemane, machozi yale ya damu yalimwagika katika ule uwanja. Vivyo hivyo katika uwanja wote wa vita watu wanakufa, lazima kuwepo kumwagika kwa nini? Kwa damu. Lakini zaidi ya yote ni kwamba sisi kama wafuasi wa Kristo tunapata, yani tunaposema kwamba Yesu ni kamanda, tunapata kwamba tunao ulinzi. Yaani ukisikia kwamba, hebu fikiria kwamba kwenu au baba yako ni mwanajeshi. Unaposikia kwamba baba yako ni mwanajeshi alafu baba yako amekuja alafu kasikia kwamba wamekuja majambazi, hautakuwa na wasiwasi. Hautakuwa na wasiwasi kwa sababu baba ni nani? Ni mwanajeshi. Kwa hiyo sisi tunaposikia kwamba Yesu ni kamanda wetu, hatuna wasiwasi. Bila Yesu utakuwa na wasiwasi na hautakuwa na chochote na huwezi ukafanya chochote katika ulimwengu huu. Kwa hiyo cha muhimu zaidi ni kwamba vita ambayo tunayo tujue kwamba tumtegemee Mungu nasi tutashinda.
Amen.
Kwa hiyo kiongozi yoyote ambaye anatamani kufika mbali lazima awe na Yesu kama kiongozi wake au kamanda wake.
Amen.
Amen.
Ndugu mtazamaji, naamini unazidi kubarikiwa na kipindi hiki ambacho naendelea kukifuatilia. Somo letu ni mambo ya uongozi. Tunajifunza habari za Yoshua na sifa ambazo zinakuwepo katika uongozi. Kwa hiyo kupitia somo la leo, walimu, naamini mmegusa sehemu ambazo Mungu amewaongoza kuzigusia.
Naam. Amen.
Kwa hiyo Mungu wetu atukuzwe sana. Na niendelee kukukaribisha ndugu mpenzi mtazamaji kwa masomo yanayofuata. Kumbuka ni Yoshua na wana Israeli wamevuka mto Yordani, sasa wamefika katika nchi ya Kanaani na ni mianzo kabisa ya uongozi. Mbele kuna mji wa Yeriko wenye kuta na miji mingine ambayo ni mikubwa. Yoshua atafanya nini? Je, Mungu atawashindia? Je, itakuwaje kiongozi huyu kijana kufikia ushindi mkubwa huo? Ni masomo ambayo tutajifunza vipindi vinavyofuata. Nikualike upate mwongozo wako kujifunza Biblia, wabobea andikoni, na uendelee kujifunza pamoja na sisi, na Mungu akubariki. Mwalimu Makolo, karibu kwa ombi.
Asante sana. Basi tuombe. Mungu mwema, asante kwa wakati huu adimu. Ni kwa mapenzi yako watoto wako tumesimama badala yako. Tumesimama badala ya malaika wako watakatifu. Neno hili tulilolinena linatoka kwako. Naam, ni kwa ajili ya wokovu wa watoto wako. Litie nguvu, likafae kuwaokoa Na kuwafanya watoto bora na warisi wa ufalme wako. Endelea kuwa pamoja na sisi katika vipindi vingine, ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.